Hii ndiyo full operation ya mapinduzi ya rais wa Guinea. Sehemu ya tano. Toumba aliongoza kikosi cha BASP wakawafyatulia risasi waandamanaji pale uwanjani, wakakamata wanawake wakawabaka na kuwaweka vizuizini viongozi wa upinzani. Ndiyo maana uliona jumuiya za kimataifa AU, UN, ECOWAS na ICC ziliingilia kati mpaka Kamara akaondolewa madarakani. Aliyeangushiwa lawama kufuatia mauaji yale ni mkuu wa kitengo cha usalama wa rais, Captain Claude Pivi aliyejulikana kama Copland. Huyo alikuwa kamanda wa ngazi ya juu anayesimamia usalama wa rais. Aliwajibishwa kwa vitendo hivyo ambavyo walinzi wa rais waliwafanyia wananchi. Baada ya Captain Dadis aka Idi Amin kuparazwa kichwani katika shambulio lile lililomuua Makambo, alipoingia Alpha Conde madarakani aliweka walinzi wafuatao: Protection Privée Securite PPS 42, Garde Corps Personnel 8, Autonome de la Sécurité Présidentielle ASP 31. Kati yao hao wanane hawapumziki kabisa, kwani katika masaa 24 ya siku mlinzi mmoja hutumia masaa mawili tu kupumzika, huku muda huo hao saba wakimlinda. Walinzi wote huripoti kwa mlinzi mkuu Grand Protector Personnel wa rais, na wote 81 huambatana naye kwenda popote alipo. Hapo nimetaja upande mmoja wa walinzi tu wanaohakikisha kuwa rais haguswi kivyovyote vile, lakini ukichukua wote kutoka vitengo mbalimbali, mfano intelijensia, ulinzi binafsi, uchumi na siasa, pamoja na wanaohusika na ukusanyaji taarifa ndani na nje ya nchi, ndio hufika jumla ya 1170. Jengo la ikulu lipo nyuma ya bandari kuu ya mjini Conakry, moja bandari zinazolindwa na vikosi maalum kutoka Navy Army Koundara wakisaidiana na Gendarmerie Nationale. Ilikuwa rahisi kumkamata rais licha ya ulinzi binafsi pamoja na uwepo wa kambi tatu za kijeshi katika mji huo. Mapinduzi haya yamefanya watu kujiuliza maswali mengi. Ilikuwaje Rais Conde kukamatwa? Hata wewe pia unajiuliza. Hebu nifuatilie tujue operesheni nzima ilikwenda vipi. Mamady Doumbouya ni nani? Anayo pesa ndefu ametoa wapi? Ulinzi wa ikulu vipi? Kanali Doumbouya alichora vipi plani kumpindua rais? Wanajeshi 500 walivyodhibiti jeshi la watu 4210. Full operation. Kanali Doumbouya ni nani? Mamady Doumbouya ni kijana mdogo sana kutoka kabila moja la Rais Alpha Conde na la pili kwa ukubwa nchini Guinea linaloitwa Malinke au Mandinka. Alizaliwa mnamo Machi 4 mwaka 1980 huko mkoa wa Kankan uliopo mpakani karibu na nchi jirani za Ivory Coast na Mali. Akiwa na umri wa miaka 23 alijiunga na jeshi la Ufaransa ambako alipata mafunzo ya kijeshi na kisha akajiendeleza katika vyuo mbalimbali vya kijeshi kabla ya kurejea nyumbani kwake Guinea, ambapo pia mafunzo mengine amepata akiwa anatumia jeshi la nchi yake. Hadi sasa Mamady Doumbouya katika mafunzo ya kijeshi, CV yake ipo kama ifuatavyo: mafunzo ya kijeshi Ufaransa, mafunzo ya ukomando Israel, mafunzo ya kufunza Senegal, mafunzo ya kivita Ufaransa, mafunzo ya usimamizi maafisa Gabon, mafunzo ya ulinzi na usalama Ufaransa. Lakini pia ana uzoefu wa kijeshi kwa sababu amewahi kushiriki katika operesheni ya nje ya Ivory Coast, operesheni maalum Afghanistan, Close Protection UK na Cyprus, operesheni nyingine Mali, Djibouti na Central Africa, mafunzo ya kupambana na ugaidi Flintlock Mauritania. Shule amepiga na ana master degree in Defense and Industrial Dynamics kutoka Pantheon Assas University Ufaransa, na tangia ameanza kusomea jeshi ametumia miaka 15. Flintlock ni mafunzo aliyopewa na vikosi vya Marekani vilivyoko katika kambi za majeshi ya G5 Sahel Mauritania mnamo 2012. Luteni Sidiki akiwa mkuu wa baraza la ulinzi aliyemtambulisha Doumbouya kwa Amara Kamara, balozi wa Guinea nchini Ufaransa. Baadaye 2017 alimjulisha balozi huyo kuwa anataka kuitumikia nchi yake Na alirejea nyumbani mnamo 2018 akiwa bado kijana baada ya kuitwa na rais. Kipindi hicho alikuwa na cheo cha koplo tu, si unajua alikuwa nje ya nchi. Wazungu ni ngumu kupandisha cheo kikubwa mtu mweusi. Alivyorudi nchini, Rais Alpha Conde alimteua kuwa in charge wa Special Force Group, kikosi kipya ambacho rais alikuwa ameanzisha ndani ya jeshi. Mamadi alijulikana kwa mara ya kwanza mnamo 2018 alipojitokeza kwenye gwaride la kijeshi mjini Conakry katika sherehe za maadhimisho miaka 60 tangia taifa hilo kupata uhuru. Katika sherehe hizo ndipo alipata umaarufu mkubwa, akapandishwa cheo mpaka anafanya mapinduzi, alikuwa kanali. Huyu ndiyo Kanali Mamadi Doumbouya aliyepindua nchi. Hebu kwanza tuangalie jinsi alivyompindua rais. Kimsingi, ikulu ya rais wa Guinea almaarufu Sekou Toure iliyopo katika peninsula ya Kaloum imezungukwa na kambi tatu za usalama zenye walinzi hodari kutoka idara ya usalama wa rais, Bataillon Autonome de Securite Presidential BASP, ambazo makao makuu yao ni kambi ya Makambo. Kambi ya Makambo kempu ipo kilomita 2.37 kutoka ikulu, na walinzi wa hiki kikosi cha BASP ni walinzi waaminifu kwa rais. Baadhi yao wamechukuliwa kutoka kwenye kikosi cha walinzi wa chama tawala cha Rassemblement du Peuple de Guinée RPG, na wana mafunzo na mbinu za hali ya juu. Unaweza kudhani kwamba hawakuwa na silaha. Lo, ulinzi wa rais bila shaka unafahamika. Hata hapa kwetu mnamuona Samia Suluhu Hassan alivyo na ulinzi mzito. Utaona ni mijitu yenye silaha, strong armed men, na ukicheza kidogo katika ulinzi huo, utajikuta ukibadilishwa jina kuwa marehemu. Lakini asubuhi mapema Septemba 5, kikosi kidogo maalum cha jeshi kinachojulikana Special Force Group SFG, wazee wa Red Beret, walichezea kambi hizi tatu mchezo ambao ulifanikiwa kufunga barabara kuu inayoingia ikulu katika makazi ya Alpha Conde. Unaweza kufikiri walinzi walikuwa wamelala. Hata Jenerali Bruno Clement Boli, Mfaransa ambaye kwa miaka mingi amekuwa akifanya kazi ya kuliunda na kulisuka jeshi la Guinea baada ya kuombwa na Alpha Conde, alipohojiwa alithibitisha kuwa ikulu hiyo ina ulinzi mkali kuliko hata ikulu ya Ivory Coast. Kanali Doumbouya alitoka na kikosi chake cha SFG kutoka kambi ya Kalea iliyopo Forécariah, umbali wa kilomita 85 kutoka mjini. Aliongozana na msafara wa magari 50 yakiwa na wanajeshi wenye silaha nzito, armed with machine guns. Akaenda kuziba njia za kuingia ikulu mida ya saa 2 asubuhi. Kanali Doumbouya aliondoka na kikosi kizima cha Special Force kilichokuwa na wanajeshi wanaokadiriwa 500 na kwenda nao katika misheni hii. Inasemekana mapinduzi haya aliyapanga katika mwezi uliopita, akisoma position za kujilindia ikiwa atakumbana na vizuizi vya kuingia ikulu. Itaendelea. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official.